Uhaba wa walimu wa sayansi ni changamoto kubwa inayolikabili taifa na kusababisha kukosekana kwa wataalamu wa kutosha katika taaluma hiyo nchini. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Nachingwea, kiongozi wa mbio za Mwenge George Mbijima amesema kwa kiasi kikubwa tatizo hilo linachangiwa na wanafunzi kwa kuogopa na kukwepa masomo ya sayansi. Kutoka mkoani Lindi, Asheri Chilewa ana taarifa zaidi.
Ni katika mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani Nachingwea, na hapa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa uzio wa shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea. Kilio kimewasilishwa hapa kwamba walimu wa sayansi hawapo. Ndipo mwongoza mbio za Mwenge kitaifa George Mbijima analisemea hilo.
Kwenye mashairi yenu mmeimba hamna mwalimu wa masomo ya fizikia na masomo mengine ya sayansi. Hicho ni kilio cha taifa zima. Taifa limekosa wataalamu kwa sababu na ninyi wanafunzi mmekuwa sehemu ya kusababisha tatizo hilo. Ninyi mnaogopa masomo ya sayansi, kwani walimu wanaofundisha masomo hayo ya sayansi wana macho matatu, wana mikono minne, wana miguu mingapi? Waliwezaje na sisi tusiweze? Niombe sana tujenge utamaduni wa kupenda masomo ya sayansi ili kusaidia taifa letu kuondokana na changamoto ya kukosa walimu wa sayansi. Tunakosa madaktari na wauguzi kwa sababu wanafunzi wengi wanapenda kusoma masomo ya sanaa.
Kilio hiki kimewasilishwa na wanafunzi wenyewe kupitia ushairi.
Nilikuwa ya barua kuziandika kuhusu walimu pia, kwani inahitajika hasa yule fizikia sayansi kutupatia.
Rahma Isa Zedi ndiye mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea. Anakiri hapa kutokuwa na mwalimu wa sayansi shuleni hapo na hasa fizikia.
Changamoto ni kwamba wanafunzi wengi wamefeli masomo ya physics. By the way, ukiangalia column ya physics, kwa sababu hatuna mwalimu na tunatumia walimu ambao form 6 leaver, by the way hana profession ya ualimu ile, na mwalimu unaazima kutoka sehemu nyingine nyingine ambao wanakuja kujitolea, kwa sababu mimi nilisoma O level physics au advanced physics, ngoja nisaidie kwenye physics, yani kwamba anasukuma. So ile mtu ambaye amesema kwa profession yake kama mimi ni mwalimu wa physics.
Tulikuwa tunaenda siku ingine Nangunde, siku ingine Mnero, sehemu mbili Nangunde huko maili 2. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida.
Feliciana Joseph Makota ni mkaaji wa kijiji cha Mpute, natoka kitongoji cha Mchangani. Napatwa na faraja kubwa sana kupata zahanati yetu ya Mpute. Kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunatibiwa Mnero. Alafu isitoshe hii zahanati, yani ni wananchi wa Mpute tumefanya mchango mkubwa sana na kuchangia zahanati yetu kwa kujitolea, kwa tunachota maji, mchanga.
Upimaji wa malaria na VVU pia umekuwa ukifanyika. Miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 950 imetembelewa na kuwekewa mawe ya msingi na au kuzinduliwa. Mwenge unaendelea na mbio zake mkoani Lindi. Kutoka hapa wilayani Nachingwea katika mkoa wa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.